Nimesikia Kasongo analalamika ati kwa nini Riggy G ameenda kuona makazi yake magharibi. Wewe Kasongo, wachana na familia yetu, kwenda Sudan utafute makazi yako mkae nao huko Sudan. Haya, watu ya Naitili, si mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Kazi yake, kazi yake, tusikize ground hapa Naitili, hapa Bungoma, munasemaje? Munasemaje? Naitili munasemaje? Bungoma munasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione. Hey! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga, mwizi ya Nzoia Sugar. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, watu ya Naitili, kwa sababu tuko na mkutano Kitale, mambo yangu ni mawili peke yake. Mimi nimekuja hapa kwa makazi ni yangu kuuliza nyinyi makuzo, tuungane kama familia, tuunde serikali pamoja. Siku tuliungana, Rais Mwai Kibaki na marehemu kijana Wamalwa, tulipata maendeleo na watu ya Mulembe Nation wakasonga mbele. Mimi nasema wanapenda mimi, wanasema mimi napenda mlima. Mimi napenda mlima Kenya, lakini pia napenda mlima Elgon na mlima Kilimanjaro. Mimi nataka tuunganishe milima yote tatu, Kenya isonge mbele. Milima iungane, ziungane. Milima iungane, ziungane. Pale kwetu huyu Kasongo nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Alie asilie, aangaishwe asiangaishwe. Unajua yeye alidanganya sisi na Biblia, akasema ameokoka, akasema mwathani agocwo. Alikuwa amekuja hapa kujaribu kudanganya nyinyi, nikapiga nduru. Anakuja hapa kusema musangarire. Ni muongo si bonoko? Ni muongo si muongo? Mimi nataka kane watu ya Mulembe Nation na makuzo wengine tufukuze Kasongo aende nyumbani, si ndio? Na tumekubaliana huyu George Natembeya, huyu Eugene Wamalwa, huyu JB Muturi na mimi Mandrigi G, tutoe mtu mmoja akupambana na Kasongo, na yule ambaye atatolewa aungwe mkono na wengine, si ndio? Na mimi Riggy G niambie nyinyi, wakinipatia mimi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Si uliona vile nilikimbiza Kasongo? Hapo nikamwambia wewe Kasongo, hakuna boma haina mzee. Ili ni boma langu, kuja polepole, usilete kiherere, upewe kiti ukae, wewe ni mgeni. Mimi nikachukua microphone, angalia nyuma, nikaona Kasongo, nikasema hii jamaa nimemtafuta siku mingi, nimemwambia Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni muuaji, wewe ni muongo. Jamaa akatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Alafu kijana yangu anaitwa Medho, mnamjua? Ile iko na manywele ya Maumau. Akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, mimi nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Naitili, mimi ninajua munaheshimu Kasongo lakini, munaheshimu Kasongo lakini. Ya mwisho pale kwetu nimekwamisha, amekimbilia kwa mtu anaitwa Soprano. Mnajua Soprano? Ile deputy president Bonoko. Ni Bonoko si Bonoko? Ati anategemea hiyo mtu ashindane na mimi.
Akichukua microphone kuongea na watu, anaingia ati kutafutia Kasongo umaarufu, anaendelea ni noma si noma, ni fire si fire, ni soprano si soprano. Hiyo mtu ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Hata iwe taa amekuwa mtu ya yesa. Akiambiwa kitu na Kasongo anasema wewe Wetangula, wewe Weta, wewe Papa wa Roma, nataka unisaidie. Hii Nzoia sugar nimemezea mate siku mingi, fanya mpango ninunue kupitia kwa Wahindi ndio nifaidike. Wetangula ndege hapa kutembea, hiyo ni Kasongo na watu yake. Ati vijana ndege hapa tuwakojolee sisi wakiwa huko juu. Wewe vijana ya Kasongo, hawa Kasongo pamoja kabisa, tufinye Kasongo, tufinye tusifinye? Muko tayari ama mtaogopa? Ya magonjwa amesema tusilipe, ndio tujue hii mtu ni mtu aina gani, kwa sababu mtu akaagi Kenya haelewi hii Kenya vile inakaa. Ni mtu
Na tuko na viongozi wetu wengi. Enda pole pole bwana. Mimi ni komando bwana. Principals wamefika wote? Eh? Sasa watu wote sikizeni. Sikiza, sikiza. Sisi tumewaambia tukirudia kwamba sisi ni watu wa one term. Wajumbe wetu 9, wawili peke yake ndio wako kwa.